Yesu ni mzuri sana. Amen. Tulikuwa na siku ya kwanza, leo tuko siku ya 29. Natamani tukapite kwenye maandiko kwa haraka zaidi, halafu tutaenda kwenye maombi siku yetu ya 29. Tutafanya kama mjumuisho wa jana, toka tulipoanza mpaka tulipoishia. Kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anakupa nafasi, utaendelea kusimama pale mahali ambapo unaona pamekuwa ni mzigo, na mzigo napo pa kuomba. Wengine ni zile siku za kufunga, wengine ni habari ya Roho Mtakatifu, wengine utambulisho, wengine milima, wengine kwenye kushughulika na shetani namna anavyokaa na utendaji wake wa kazi, wengine mpaka pale tulipofikia juzi kwa habari ya utambulisho wa majina na vitu vingine ambavyo tumeendelea kufundishwa. Lakini mimi leo nataka tupite tuongezee msuli wetu kwenye eneo la toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi yuko njiani, anaweza akawahi ama akachelewa, na akiwahi anaweza akatukuta tuko katikati tunaendelea, akichelewa basi tutakuwa naye kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 20 mpaka wa 24, lakini kama unaweza kuanza mstari wa 11 kwa wakati wako unaweza ukaanza. Nataka tuzungumze kwa habari ya toba au faida ambazo unaweza ukazipata kwenye toba, faida ambazo unaweza ukazipata kwenye maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti Luka mstari sura ya 15 kuanzia mstari wa 20, kama una nafasi kwa muda wako utaanzia 11 utasoma utaelewa zaidi, lakini mstari wa 20 asema akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwinjilisti Luka, Yesu anaongea kwa huu mfano wa familia moja ambayo baba na mama pengine hakutajwa, lakini alikuwa na watoto wawili. Alikuwa na mkubwa, alikuwa na mdogo. Hawa walipopata uelewa, mmoja wa wale watoto akamwambia baba yake, naomba sehemu ya urithi wangu. Ndio maana nimekuambia anzia mstari wa 11 utaelewa zaidi. Akamwambia baba yake, naomba unipe sehemu inayoniwia, inayoniangukia. Alikuwa anaomba sehemu ya mali ambayo anajua kabisa baba baada ya kufa tutaachiwa. Kwa hiyo hakusubiri mpaka baba afe, zikapita taratibu nyingine za kisheria, ukaambiwa subiri, subiri, kama ni fedha iwekwe kwanza sijui kwenye akaunti ya mahakama sijui na nini, mambo ya mirathi. Akaona hii itanipotezea muda, akaomba mapema, naomba sehemu ya urithi. Na baba yake alikuwa mwaminifu na alikuwa analijua hilo kwamba mali alizozichuma alivyotafuta vyote ni kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo naye hakukunja mkono kwa mwanaye au hakumzuilia wala hakupiga kelele, bali akamwambia sehemu ya mali yako inayokuia ni hii. Na yule ndugu alipochukua sehemu ya mali yake iliyokuwa inamuia, Biblia inasema akaenda nje na pale nyumbani kwao, akaenda sehemu ya mbali, akaenda mji wa mbali, taifa la mbali na pale nyumbani kwao. Kisoma hayo maandiko vizuri, nasema huko akatapanya mali ile kwa anasa, akafanya uasherati na mambo mengine aliyotapanya. Mstari tuliousoma, alisumbuka sana huko, akapata mwenyeji kule, akampeleka shambani kwake kwenda kulisha nguruwe. Njaa ikazidi kuwa kali kiasi ambacho alikuwa anatamani kujilisha na chakula pamoja na wale nguruwe, kile chakula cha nguruwe ale nao pamoja. Njaa ilipozidi, Biblia inasema akaazimia moyoni mwake kwamba nyumbani kwa baba yangu Kuna wafanyakazi wangapi? Kuna watendakazi wangapi? Nao wanakula, wanakunywa. Nitarudi kwa Bwana, nitarudi kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20 tuliosoma ndio alipofanya ile azimio, sasa akawa anarudi. Alipokuwa anarudi, tunaona mambo kama matatu katika hiyo toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kwenye hiyo toba, toba inarudisha nafasi yako. Toba inakurudishia nafasi yako. Huyu ndugu alipoondoka kule kwenye shamba la nguruwe, alipofanya mapatano yeye na nafsi yake, kama sisi leo tulivyofanya mapatano ya kufunga. Hakuna mtu ambaye ameenda kwa mtumishi akamwambia mimi nafunga. Aliposikia tangazo kwamba tuna siku 40, akafanya mapatano yeye na nafsi yake ndani kwamba hizi siku na mimi natamani nifanye kwa moyo wangu wa kupenda mwenyewe. Nitafanya kwa staili gani? Akasemeshwa na Roho Mtakatifu, akafanya hilo patano. Ndicho alichokifanya huyu ndugu. Akafanya patano ndani ya moyo wake, akajiuliza, akasema nyumbani kwa baba. Alipofikia mwafaka wa makubaliano kati yake yeye na nafsi yake, akachukua hatua. Tulifundishana juzi habari ya imani. Akachukua hatua, akaenda nyumbani mwa baba yake. Kufika baba yake, ambacho hicho kitu hata leo ndivyo kilivyo. Watenda dhambi, sisi tulio nuruni tukiwaona watenda dhambi, kabla hatujaachilia moyo wa msamaha tunaona huruma. Ndicho baba alichokifanya. Alipomuona tu mwanae kwa mbali, tendo la kwanza lililofanyika, alimuonea huruma. Lakini huruma ilibaki tu kuwa huruma, na akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu shavuni, shingoni, akambusu sana. Alifurahi mwanae kurudi. Lakini nataka kuamini kama mwanae asingeomba toba, kuna mambo huku chini ambayo tulikuwa tunasoma, akaambia, akaomba vazi, akaomba viatu, akaleta pete na vitu vingine, yasingeweza kufanyika. Mtoto alipoona amefanyiwa vile na baba yake, amefanyiwa tendo la huruma na baba yake, pengine alikuwa na mawazo kwamba akija angefukuzwa. Sasa baba yake akampokea, akamlaki, akamkumbatia vizuri, naye akamwambia baba maneno ya toba. Akamwambia, baba, nimekukosa. Tena si wewe peke yako, na mbingu, nimemkosa Mungu, nimekukosa na wewe, naomba unisamehe. Biblia haikuendelea kwa mapana sana, lakini naamini machozi yalikuwa anamtoka, alilia, akatubu mbele ya baba yake. Alafu baba, angalia portion aliyoitoa, akamwambia hapana, usijisikie hivyo. Akasema leteni vazi lililo bora mumvike. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yake kama mwana ilikuwa haipo kabla tu ya kupewa vazi. Alipoomba rehema, baba akaanza kuona nafasi kwamba ni mwanae, na ndio maana akafika stage akamwambia leteni vazi lililo bora tumvike. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba inarudisha nafasi yako ambayo wakati uko dhambini ulikuwa hutambuliki. Alipokuwa kule mbali shambani kule, alipokuwa anafanya mambo yake kwa anasa kwenye ile nchi ya mbali, baba alikuwa anahesabia na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala Biblia haikueleza, wala mfano wa huu Yesu aliyokuwa anautoa hakueleza kwamba kuna siku baba aliwaza kwamba yuko mwanaye ambaye ameondoka. Hakuwaza hicho kitu. Lakini aliporejea kwa baba yake kwa toba, baba akasema wewe ni mwanangu. Yaani haistahili hata kulia, wewe galegale, wewe ni mwanangu. Kwa hiyo nafasi yake ya uwana ikarejea. Leo wengi tumepotea kwa sababu tumemkosea Mungu na nafasi yetu ya watoto na kwa baba yetu ikaondoka. Imekuwa ni ile sehemu sasa tunamuita baba, yeye haitiki kama baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba si maombi tu ya kwamba utasamehewa dhambi, ina vitu vingi ambavyo imebeba. Moja ya kitu ambacho imebeba, na usije ukaona shida kwamba kwa nini siku zote 40 kila tukienda tunasisitizwa toba, kwani dhambi zetu zimekuwa ni nyingi sana. Hapana. Moja ya kitu ambacho toba inafanya, inakurejeshea pia nafasi yako. Kwa hiyo hata jioni ya leo tutaenda mbele za Mungu kwa toba, tumwambie Mungu, tumekuja kwako. Kwa nini? Nafasi yetu, tumefundishwa habari ya utambulisho, wewe ni nani? Na inawezekana hiyo nafasi haikuwepo kwa sababu ya makosa kadha wa kadha. Sasa utairejesha hiyo nafasi kwa toba. Jambo la pili, toba inarudisha utambulisho wako. Ndio lile vazi ambalo tumelizungumza. Vazi ukilitafsiri kwa, inaweza ikawa ina maana nyingi sana, lakini ni ishara ya utambulisho wa mtu. Ndio maana unaona hata wachungaji wakija hapa ili tuwatambue, kuna mavazi wanavaa, tutajua huyu ni mchungaji. Na si hivyo tu, hata ukienda huko nje ili ujue huyu mtu ni kahaba, kuna style lazima utamuona nayo. Ujue huyu ni mganga, utaona kuna style uko nayo. Ujue huyu ni mwalimu, yani tujue kwa haraka haraka huyu ni mwalimu kabla ya kutambulishwa pengine au hajasema, lazima kuna ishara utamuona nazo, kama ana peni, ana kitabu, na Wale wenzetu waigizaji wanaongezea na mwalimu anashika na fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaomba, baba wa huyu mtoto akaomba vazi, arudishiwe utambulisho wake, atambulike tena kama mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ambalo linafanyika, naenda haraka haraka, natamani tukaombe kwa mapana zaidi. Jambo la tatu ambalo linafanyika kwenye maombi ya toba. Toba inarudisha. Kwenye maombi ya toba unarudishiwa mambo mengi sana. Nimeshakwambia mambo mawili na yapo mengi zaidi ya hayo. Kwenye hii mistari tu kwa haraka haraka unaweza ukapata mambo yasiyopungua 20. Jambo la tatu, toba inakutenga na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 24, mwandishi Luka ameandika, amesema mwanangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa amerudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuomba toba kuna kutenga mbali na mauti, kuna kutenga mbali na kifo. Inawezekana ukawa sio kifo tu cha kimwili, mambo yako unayoyafanya unaona hayaendelei, yamekufa. Unafanya biashara unaona haifanikiwi, kwenye ndoa yako unaona ni kama ndoa imekufa, upendo wa kwanza haupo, umepotea. Sasa moja ya kitu ambacho kinaweza kikarudisha hivyo vitu tena katika hali ya uzima ni toba. Jambo lililokufa linarudishwa kwa maombi ya toba. Kwa hiyo toba, naongea mara nyingi na wenzangu kwenye timu pia nawaambia, toba si tu ukaona mtu amejimimina kwa Bwana naomba rehema, ukaanza kusema aise, huyu jamaa ametenda dhambi, ukajifanisha na yule ndugu ambaye alimkuta jamaa anajipiga piga kifuani pale madhabahuni, anasema mimi nimekosa, si stahili, akalia sana, afu yeye anamwambia mimi siye kama huyo. Yaani haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajikuta hata masaa matatu manne, kila ukitaka kuondoka kwenye toba hautaki kuondoka. Yaani moyo wako, Roho Mtakatifu hataki uondoke. Wewe una mzigo wa kuomba mkubwa sana, unaona kabisa kuna jambo ulitamani uliombee, lakini kwa sababu basi ni utaratibu wa kikuhani, lazima uwezi kwenda kwenye hilo jambo haraka haraka, kama sio la lazima kulitaja kwa haraka, maana kuna mambo mengine hata mtumishi alishawahi kutufundisha, unaweza ukawa umechelewa kuanza kuomba toba. Kwa hiyo kuna mambo mengine unajisikia mzigo wa kuomba, lakini unasema kwa kuwa ni kuhani, ngoja nijitakase. Wakati unaanza kujitakasa, wakati unaanza kuomba toba, wakati unaanza kuomba rehema, unashangaa kila unavyotaka moyo wako kibinadamu unatamani kwenda kusukuma ile agenda yako, ili ndio uhitaji wako, ndio ulicho nacho ndani, lakini unashangaa kiu ya toba haiondoki, kiu ya toba haiondoki. Toba inaondoa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakurudisha mahali ambapo ulikuwa umepotea, sasa inakurudisha tena mahali ambapo ulitakiwa uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Danieli nimekisema sana hapa mara nyingi, sijui ni wakati wa kuomba, lakini pia sijui kama nilikupa kitabu cha Danieli sura yake ya pili, sura ya pili mstari wa 17 na ule wa 19. Danieli sura ya pili. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. 19 anasema ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine kubwa ambalo toba inafanya, toba inafunua mambo ya sirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba inafunua mambo ya sirini. Angalia hawa ndugu, kama umesoma hichi kitabu vizuri, ni kile kipindi ambacho mfalme ameota njozi halafu amesahau. Yaani anachokikumbuka yeye ni njozi ameota. Habari ya kwamba ameotaje amesahau. Habari ya kwamba ameota nini na nini hajui. Anachokumbuka yeye kwamba kuna njozi ameota usiku na imempa shida na anatamani kuijua. Wakaitwa waganga, wakaitwa wenye hekima, wakaitwa manajimu, sijui na watu wengine wengi kwenye ule mji waliokuwa walio na uwezo, wakaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakahangaika, wanamwambia mfalme, basi tuhadisie hiyo njozi ili sisi tukupe maana.
Yaani jamaa ndo anazidi kukasirika, anasema nyie mnachokitafuta ni kifo. Tuhadisie kidogo, kwa maana walikuwa wanajua, yani huwezi ukatafsiri njozi ya mtu kama hajakuhadisia. Lazima unihadisie, alafu na mimi pengine nikupe muda nikwambie ngoja nirudi kwa Bwana nimuulize, alafu nitakuja nikujibu, au kama umeelewa hiyo maana hapo hapo utamwambia. Sasa huyu mfalme amekuja kinyume na utaratibu wa hao wanaotafsiri. Yeye anasema mimi nimeota na nilichokiota sijui, lakini nataka mniambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alipopata hizo taarifa baada ya mbiu kupigwa wale watu watauawa, nakumbuka Danieli ndo alikuwa msimamizi wao, akaenda kwa mfalme, kuna mambo yalitokea kadha wa kadha, lakini akaomba kibali. Ndio hii sura ambayo tumesoma, akaomba kibali na akaomba muda pia kidogo. Ule muda alioomba akarudi nyumbani alipokuwa anaketi na ndugu zake, akaenda akawaambia, Bwana, kwenye jumba la mfalme leo kuna kifo kimetangazwa kwa watu wote wenye hekima, waganga, wachawi, wanajimu wote. Kuna kifo kimetangazwa. Kwa sababu gani? Mfalme ameota na hakuna mtu anayejua hiyo njozi. Sasa anawaambia ndugu zake, sisi twendeni kwa Bwana. Wakati nakwambia hii mistari nahisi ni hapa, nikakwambia hivi tulichokuwa tunakitegemea Danieli angewaambia wale wenzake kwamba tukamwambie Bwana atufunulie mfalme ameota nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamwambie Bwana atufunulie mfalme ameota nini. Ndio ambacho na mimi pia wakati nasoma hii mistari, kabla sijafika kwenye hii mistari nilikuwa najua kabisa Danieli hapa atakachoenda kuambia ndugu zake atawaambia hichi. Lakini sivyo, imeenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuambiaje? Anambia tukaombe rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaombe rehema kwa Bwana. Tukaombe rehema kwa Bwana. Tukaombe rehema kwa Bwana. Inaweza ikawa ni jambo gumu sana kwa mtu asiyeelewa kwamba inakuwaje huyu jamaa anataka kufunuliwa njozi ya mfalme, alafu anasema tukaombe rehema kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo zito hata kama ni wewe leo. Umesikia kabisa taarifa za kuuawa kwako, kuna mtu ameshakutegea mitego na hiyo mitego tayari pengine imeshakunasa. Sasa wewe unachotafuta kutoka ni kutoka kwenye huo uvuli wa mauti, alafu Roho Mtakatifu anakuambia omba rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una maarifa, kama hujui pia maana halisi ya toba, kama hujui maana halisi ya rehema, unaweza ukafa kwenye huo uvuli wa mauti, kwa sababu ukapinga wewe ukaanza kwenda kung'ang'ania kuondoa huo mtego, kuondoa huo uvuli wa mauti uliokufunika, utang'ang'ania kuomba hapo, alafu Mungu anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akawaambia wenzake, akawaambia ndugu zake, naomba twende kwa Bwana, kwa Mungu wetu. Tukaombe nini? Tukaombe rehema. Ili iweje? Ili nifunuliwe njozi ya mfalme. Wote ninajua ni wasomaji wa Biblia, mnajua walipofanya lile jambo, Biblia mstari wa 19 anasema Mungu akamfunulia ile njozi ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamfunulia ile njozi ya mfalme. Toba inafunua mambo yaliyo sirini, ya kale, ya sasa, ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa pengine ni ubaya kwako au ni uzuri kwako. Yaliyo mabaya yamefungwa ili uangamie kwenye huo ubaya, yaliyo mazuri yamefungwa ili wewe usifanikiwe kwenye huo uzuri. Roho Mtakatifu anakuja na kuletea mzigo wa toba, unaenda mbele za Bwana kwa toba, halafu yale mambo yanafunuliwa, yanakuwa wazi. Mfalme anakwenda kuhadisiwa ile njozi, umeota jambo hili na jambo hili liko hivi na jambo hili liko hivi. Anasema ahimidiwe Mungu anayemwabudu Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nakupa tu hichi kitu ili unapoenda mbele za Mungu, ukisikia mzigo kwenye toba, nikwambia leo tutafanya kama tulivyofanya jana. Ukisikia mzigo kwenye toba, usifanye haraka kuondoka. Yaani wewe usiangalie muda, usiangalie kwamba tumeomba dakika 10, dakika 20, mbona bado naomba toba. Usimsikilize mwingine ameshahama kwenye toba, ameenda kwenye eneo jingine. Wewe usipate shida. Usianze kupunguza spidi ya kutamka, usianze maneno yako yakaanza kuingia ndani, kwa sababu unaona kabisa nimeshatumia dakika 20 kuomba toba na wenzangu wameshahama kwenye toba, wameenda kwenye sehemu nyingine. Sasa wewe huo mzigo wa toba uko ndani yako, naanza kupunguza maneno ili usisikike kwamba wenzako watakushangaa huyu vipi, au mwenzetu amezini jana, au mwenzetu ameiba jana. Yaani hicho kitu hakipo hivyo. Toba inakupa tena nafasi ya kufunua mambo. Tumesema hapa juzi tunapeleka damu ya Yesu kule kwenye vijiji tulikotoka ili Roho Mtakatifu atufunulie. Moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anakachokitumia ni maombi yako ya toba. Unapoomba rehema, damu ya Yesu inapopita kule, Kunainuka mambo, nashangaa watu wanakupigia simu, wewe ni mtoto wa fulani, mbona hapa? Haya, baba zenu kipindi hicho, babu zenu kipindi hicho walikuwa wanafanya hichi, walikuwa wanafanya hichi, walikuwa hamuoni kuendelea, mbona wenyewe walikuwa wanafanya hichi? Nini kimesababisha? Maneno yako ya kuomba rehema kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namshangaa Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunamalizia hapo, twende tukaombe. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Kitabu hichi hata mwalimu juzi amekitumia sana. Toka siku ya kwanza tulipokuwa tunaanza lile kongamano la mwalimu juzi la maombi la 17 kama sikosei. Ametumia sana hichi kitabu. Waombaji waliokuwa wanatangulia kuja kutuongoza kwenye maombi, mama mwalimu alipokuwa anakuja kutuongoza kwenye maombi, muda mwingine na mwalimu mwenyewe pia ametumia sana hichi kitabu. Na mimi si kwamba nilisoma tu mwalimu alivyokuwa anafundisha pale Dodoma juzi, hapana. Nilikuwa pengine napita kwenye hii mistari alafu nilikuwa nashindwa kuelewa, yani kwa nini kwenye toba alafu kuna vitu fulani vimetajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa nahangaika na nilipokuwa nasoma na baadhi ya vitabu likiwemo na hivi vichache ambavyo nimekutajia, habari ya Matendo ya Mitume nayo ikanipa ongezeko tena ya kuwa na ninaposikia mzigo wa kuomba toba wala sifanyi haraka. Inawezekana akawa ni maombi yangu ya siku nzima. Yaani kama nimesikia kama nina masaa yangu mawili, kama na lisali moja na nusu kulingana na ratiba zangu siku hiyo lilivyo, inawezekana lisali zima na dakika kidogo nikajikuta tu niko kwenye rehema, na wala sioni shida na wala sioni shaka, madam na uhakika Roho Mtakatifu ndo ameninasisha hapo. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Anasema hivi: tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kukuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tubuni basi mrejee. Mkisha tubu dhambi zenu zitafutwa. Baada ya kufutwa dhambi zenu, kuna nyakati mpya zinakuja, kuna nyakati mpya zinawajilia. Nyakati gani? Za kuburudishwa, za kuburudishwa. Inawezekana kwa dhambi ya kifamilia, ya kiukoo, ya kwako mwenyewe binafsi, uovu wa mababu, wahenga waliotutangulia umekutengenezea hali ya majozi sana, yani una majozi kupita ile maelezo. Sasa toba, moja ya kitu ambacho inafanya, inakupa nyakati mpya za kuburudishwa, inakuondoa kwenye hiyo huzuni. Yesu anaingia ndani yako, naona tena kuburudishwa. Kuna vitu fulani fulani vilikuwa vinakupa mzigo, vinakutia mzigo wa huzuni ndani, utakuwa unavifanya sasa, utakuwa unaona kuburudishwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyingine unapata bubujiko, ulikuwa unakosa amani ndani, sasa amani inakuja. Jambo unalolifanya, nasema uthibitisho wa jambo, kuona kwamba hili jambo ni kweli, linakupa amani. Sasa wewe ulikuwa unaona kuna mambo yanakujilia, Mungu anakusemesha, lakini hupati nayo amani. Kitakacho kutengenezea hiyo amani irejee tena ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napo naona kama mambo matatu, sijui kama tutayaweza yote kuyaongea, labda niyataje tu. Jambo la kwanza, toba inakurejeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Toba inakurejeza kwa Bwana. Tuliona kule tulivyosoma kwenye Luka, jamaa alipoazimia ndani ya moyo wake kwamba nitarudi kwa baba nimwambie nimekosa. Azimio la toba likampa uhakika na uthibitisho wa kufanya hatua kwenda kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa huyu ndugu anasema tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee. Toba inakurejesha kwa Bwana wako, kwa Mungu wako ambaye pengine mlikuwa mmefarakana muda mrefu, mbingu zikafungwa. Anasema nitawasamehe lakini sitaenda na ninyi. Anasema nitaifunga mbingu, anga yenu haitatoa mvua, miche yenu itapukutisha matunda kabla ya wakati. Toba inakurejesha tena, na hivyo vitu vyote ambavyo vimepotea vinarejeshwa. Kitabu hicho hicho cha Matendo, soma vizuri utaona ni sehemu ya kwanza kabisa, tubuni basi mrejee, na mambo mengine yaliyokuwa yanaendelea. Jambo la pili kwenye hii toba, inakufutia dhambi na makosa. Toba inakufutia dhambi na makosa. Unaona hapa alivyotuandikia mstari huu wa 19 wa Matendo, anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo moja ya kitu pia ambacho ukiachilia mambo mengine yote ambayo nimekutangulizia kukusema, jambo jingine ambayo toba inafanya ndiyo hichi ambacho sasa wengi ndio fikra zetu zimefika hapo kwenye toba. Unamsikia mtu anaomba toba ni kwa sababu tu anataka dhambi yake ifutwe. Haya mengine wengine hatutaki kujua, wala si hayatuhusu. Yaani hapo kwenye toba na ndio njia yetu, lakini Tumekuwa muda mwingi haya mengine hayatuhusu. Mimi natubu kwa sababu nilikuwa muovu zamani, au kwa sababu Biblia imesema tukisema hatuna dhambi twajidanganya, hatukutaka kujua. Kwa hiyo toba pia si kwamba inakataa hilo jambo, inakubali. Tubuni ili dhambi zenu zipate kufutwa. Toba inafuta dhambi na makosa yaliyotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu kwenye hili kitabu cha Matendo ya Mitume, jambo la tatu, toba inaleta nyakati za kuburudishwa, ambao nimeshakwisha kusema hapo mwanzoni. Toba na kurejeshea hizo nyakati tena mpya za kuburudishwa. Huzuni yako inaondoka, kutokuamini kunaondoka, kujikataa kunaondoka, unapewa nafasi ya kuburudishwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka nimesema na wewe mambo matatu manne, jumla mambo 7, lakini yapo mengi zaidi ya hayo. Wewe soma tu vitabu vile ambavyo wana wa Israeli walifanya makosa, utaona Mungu anawapa vitu fulani, baada mkirejea kwangu nitafanya hichi, nitafanya hichi. Unapata mambo zaidi ya 100 yaliyokuwepo kwenye toba. Yani mambo ya kwenye toba zaidi ya 100 unapata ambayo toba inafanya. Mimi nimekupa machache ambayo haya yanaonekana kwa uwazi kabisa. Yani huna shida ya kuhangaika sana kuyatafuta, unayapata kwa uwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni saa 12:05. Namshukuru Mungu leo nimekuwa mwaminifu, sijaenda mbali sana. Natamani twende tukaombe mpaka majira ya saa 1. Natamani tukaombe mpaka majira ya saa 1. Tukamlilie Bwana kwa habari ya toba. Tumwambie Bwana atusamehe. Tumwambie Bwana aturehemu. Tumwambie Bwana atusamehe. Tumepoteza utambulisho wetu, tumepoteza nafasi zetu, tumedhulumiwa haki zetu. Kuna mambo yetu mengi yamejificha, hatuna namna ya kuyarejesha tena hayo mambo, isipokuwa toba ina uwezo. Hapoenda mbele za Bwana kwa toba, tumesema inakurudishia utambulisho wako, inakurudishia nafasi yako, inakurudishia, inakufunulia mambo yaliyojificha. Unasamehewa dhambi na makosa, uovu wa mababa na mababu unafutwa. Tutaanzia pale mwanzo tulipoanza habari ya kufunga, tutamwambia Bwana atusamehe na aturehemu. Yamkini pia hata kwenye kufunga yetu leo tumefunga tu kwa namna ili siku ziishe, tutamwambia Bwana tusamehe. Lakini tutamwambia pia tunaomba utuonyeshe funga ya kweli kuanzia siku hizi zilizobakia. Kama tumefunga kwa mazoea, sasa hizi zilizobakia tunatamani tufunge kwa kutafuta uso wako. Tunatamani kufunga kwa kufungua vile vifungo, zile nila zituachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamwambia Mungu atusamehe, yamkini tumeshindwa kumtumia Roho Mtakatifu vile ipasavyo. Naambia Bwana tusamehe. Nafasi nyingine tena Bwana aturejeshee. Roho Mtakatifu ndio atakayetenda kazi. Hatutafanya kwa nafasi tu kama wanadamu, bali tutafanya tukiwa ndani yetu tumejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tutamwambia Bwana tunaomba rehema kwa habari ya ile milima. Milima pengine imekuwa ni vizuizi kwenye familia, imekuwa ni vizuizi kwenye dini, imekuwa ni vizuizi kwenye maisha yetu. Tutamwambia Bwana atusamehe na aturehemu, lakini pia na kuondoa hiyo milima ambayo imekuwa ni vizuizi. Tutamwambia Bwana kwa habari ya utambulisho, tutamwambia Bwana tusamehe, yamkini hatukujua sisi ni nani, yamkini tulipopata tu nafasi ya kuja kanisani ni sawasawa na huyu ndugu ambaye aliomba sehemu ya urithi wake na akaenda huko na huko kutapanya. Sasa jioni ya leo tumejua, tumerudi kwako Bwana, tusamehe, tunatamani tunao turejeshe na utuone tena kama sisi nafasi yetu ni wana wako. Tuvike hilo vazi la kuwa wana wako, na Bwana ni mwaminifu na wala sio dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutaenda mbele za Mungu kwa hayo maeneo yote na mjumuisho wake kwa toba. Ukipata mzigo ndani wa kusogea hatua nyingine zaidi, usimzuie Roho Mtakatifu, usimzuie. Omba kwa kujiachia mbele za Bwana. Usianze kufikiri wa kushoto kwako, wa kulia kwako wanaombaje. Ni moja ya kitu kikubwa ambacho wapendwa tunamzuia Roho Mtakatifu kujimimina ndani yetu na kutusaidia kuomba. Wakati anakuja ili wewe ujiachie kwa Bwana uombe kwa ndani ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu, unaangalia kaka Seba akinisikia atasemaje au atanionaje au baadaye ataniwaza nini. Ukianza kufikiri Roho Mtakatifu anaondoka na wewe huombi kwenye vile viwango ambavyo umevikusudia. Omba pasipo kuangalia jirani yako. Mbinguni Biblia inasema hakuna baba wala mama, kila mtu atauchukua mzigo wake yeye mwenyewe. Hapa tulipokuja, jimimine wewe mbele za Bwana binafsi, wewe na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile Wayahudi walivyoambiwa na mfalme Ahasuero kipindi kile, Wakija kuwapiga kuwaua kama sawa sana tangazo, jiteteeni. Kila Myahudi alikuwa na silaha. Akikutana na wale ndugu akitaka kumpiga ili kumuua kwa sababu ya tangazo, naye anajitetea, anampiga yeye kabla ya kupigwa. Ndivyo ilivyo mbele za Bwana. Usiangalie umekuja na mume wako, usiangalie umekuja na rafiki yako, usiangalie umekuja na mjomba, usiangalie umekuja na shangazi. Nenda mbele za Bwana, jitetee, mwambie Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Usifikiri kwamba huyo mtu akienda kukutangaza itakuwa ni faida, kwamba nimemsikia fulani alikuwa anaomba toba, aisee, kumbe ana mambo ya ajabu. Hilo wewe na yeye, hiyo ni adhabu yake juu yake yeye. Damu yake kwenye Ezekieli inasema itakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeshajimimina kwa Bwana. Si ndivyo ilivyokuwa? Yule jamaa alienda akajipiga kifuani, huyu jamaa akasema mimi sio kama wale, lakini angalia Mungu alipokuja, hakusikiliza yule jamaa alichokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Taenda mbele za Mungu jioni ya leo kwa hayo maombi. Naomba tusimame, tusimame, tusimame. Jiachie mbele za Bwana. Msikilize Roho Mtakatifu anasema nini ndani. Msikilize Roho Mtakatifu anakuelekeza nini. Jimimine mbele za Bwana. Nimesema na nikirudia, ninaona tu kama nikukupa msisitizo ili usianze kujibanabana. Tumepewa neema ya kuwa na eneo kubwa sana la kanisa. Ukiona kama kuna mtu anakupunguzia mwendo, pengine maombi, yeye mwenyewe ana mzigo mkubwa wa kuomba, unasikia kwamba maombi yake yanakugonganisha wewe naye unashindwa kwenda, jitenge naye mbali kidogo. Tuna eneo kubwa, tuna eneo kubwa sana. Ukiona kwamba anakupunguzia mwendo kwa namna tu anakutazama maombi yako unavyoomba, unaomba ukigeuka unamwona na kuangalia, usikubali akupunguzie mwendo kwa staili hiyo. Jitenge, jitenge mbali kidogo. Mbele kote kuko wazi, kule nyuma kuko wazi, mabenchi mengi yako wazi. Tafuta kona yako, mlilie Bwana. Hakuna namna ambayo Mungu anaweza akarejea kwako. Kwa kawaida kawaida ni lazima ujimimine mbele za Bwana kwa staili hii, kwa toba ya staili hii ya kurudishiwa nafasi yako, ya kufunuliwa mambo yaliyokuwa yamejificha. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umenipa nafasi, umenipa nafasi mtumishi wako siku ya 29 kuingia mbele ya madhabahu yako. Ninakushukuru kwa huu upendeleo ambao umenipa, ambao umenipa. Ninakushukuru kwa ajili ya upendeleo uliouachilia kwenye familia yangu, katikati ya watu wengi waliokuwepo kwenye familia, mimi umenipa kusimama kwenye hii nafasi ya kuomba. Leo ni siku ya 29. Ninakusihi Bwana na kukuomba, ninakuomba unijilie ndani yangu, useme na mimi, useme na mimi, weka mzigo majira haya wa kuomba, weka mzigo wa kuomba. Ninatamani niseme na wewe, niseme na wewe, niseme na wewe, kila kitu ambacho kinanipunguzia mwendo, nakikataa, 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 roho za kutangatanga nazikataa, nazikataa, wakati wa kuomba, ninapoomba, akili yangu ipotee, ipotee, ipotee kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, isiwaze mambo ya dunia, bali itafakari ukuu wa Mungu unavyotenda kazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Jioni ya leo, mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, Ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, mkononi mwangu, mkononi mwangu, mkononi mwangu, kinywani mwangu, Kinywani mwangu, kinywani mwangu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninaiachilia kuanzia kwenye utosi wangu hadi kwenye uwayo, hadi kwenye uwayo.
Niseme na wewe, kila kitu kinanipunguzia mwendo, nakikataa, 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 roho za kutangatanga, nazikataa, nazikataa, wakati wa kuomba, ninapoomba, akili yangu ipokee, ipotee kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, isiwaze mambo ya dunia, bali nitafakari ukuu wa Mungu unavyotenda kazi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu. Ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, mkononi mwangu, mkononi mwangu, mkononi mwangu, Kinywani mwangu, kinywani mwangu, ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninaiachilia kuanzia kwenye utosi wangu hadi kwenye unyayo.
Ninaomba utakaso, utakaso wa kila dhambi, wa kila kosa linalotazamwa, linalotazamwa, na hilo kosa limekuwa ni shtaka mbele za Bwana, limekuwa ni shtaka mbele za Bwana.
Ninaomba utakaso, utakaso wa kila dhambi, wa kila kosa linalotazamwa, linalotazamwa, na hilo kosa limekuwa ni shitaka mbele za Bwana, limekuwa ni shitaka mbele za Bwana.
Adui amenishtaki nalo kiasi ambacho hata nikiomba mbingu zinakuwa ngumu, zinakuwa nzito, hazijafunguliwa.
Adui amenishitaki kiasi ambacho hata nikiomba mbingu zinakuwa ngumu, zinakuwa nzito, hazijafunguliwa.
Leo najitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya Yesu, ninatakasa ili anga, natakasa hii ardhi.
Leo najitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya Yesu, ninatakasa ili anga, natakasa hii ardhi.
Ninapoomba, ninapoomba, ninaomba mbingu zifunguliwe kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Ninapoomba, ninapoomba, ninaomba mbingu zifunguliwe kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, nisaidie, nisaidie kuomba, kuomba, kuomba.
Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Nisaidie, nisaidie kuomba, kuomba, kuomba.
Mimi siwezi, siwezi kuomba inipasavyo, inipasavyo.
Mimi siwezi, siwezi kuomba inipasavyo, inipasavyo.
Najiachia kwako, najiachia kwako Roho Mtakatifu, najiachia kwako, najiachia kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Najiachia kwako, najiachia kwako Roho Mtakatifu, najiachia kwako, najiachia kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba toba mbele za Bwana, endelea kuomba toba mbele za Bwana, endelea kuomba toba mbele za Bwana. Nimekwambia toba utakayotamka jioni ya leo, kuna mambo mengi yanafanyika kwenye hiyo toba. Usizani tu ni kusamehewa dhambi, kuna mambo mengine makubwa zaidi ya kusamehewa dhambi ambayo yanatokea kwenye toba. Kwa hiyo jioni ya leo usikae kimya, nenda mbele za Mungu kwa ujasiri kwa toba, nenda mbele za Mungu kwa ujasiri kwa toba. Mwambie Bwana, toka siku ya kwanza yamkini nimefunga, lakini nimekuwa ni wa kawaida, yamkini sijapata muda wa kuomba, kwa hiyo nikapotea kwenye nafasi yangu, nikapotea, sikurudishiwa nafasi yangu, utambulisho wangu pia haukuwa thabiti mbele zako. Mwambie Bwana jioni ya leo ninaomba rehema. Mwambie Bwana ninaomba rehema. Mwambie Bwana ninaomba toba. Mwambie Bwana ninaomba toba katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ni jioni nyingine njema Bwana umetufanyia nafasi. Ni jioni nyingine Bwana umetufanyia nafasi. Tuko mbele ya hii madhabahu yako watoto wako na watumishi wako e Bwana. Tuko mbele ya hii madhabahu yako tena watoto wako na watumishi wako Mfalme, kwa nafasi ambayo umetufanyia ya hizi siku 40 za kuja mbele zako na kuomba. Leo ikiwa ni siku ya 29, leo ikiwa ni siku ya 29, tumesogea tena mbele zako Mfalme. Lakini Mungu uliye hai umetusisitiza jioni ya leo kwa msisitizo wa kupitia yale ambayo Bwana umesema nasi toka siku ya kwanza. Umetupa msisitizo wa kupita kwenye hayo kwa toba. Umetupa msisitizo wa kupita kwenye hayo kwa toba. Nami mtoto wako jioni ya leo pamoja na watumishi wako tuliopo mahali hapa, tunajimimina mbele zako, tunajimimina mbele zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunaomba toba Bwana, tunaomba toba Mfalme, tunaomba toba Jehova, tunaomba toba Bwana, tunaomba toba, tunaomba toba toka siku ya kwanza ambayo tulifanya patano, ambalo tuliazimia kufunga toka siku ya kwanza Bwana tulipoanza, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha. Yamkini Bwana tuliazimia kufunga lakini ni kwa namna ya kawaida. Yamkini Bwana tuliazimia kufunga lakini kwa namna ya kawaida. Hatukujivika Bwana utayari, hatukujivika utayari wa kutafuta uso wako, wa kutafuta uso wako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba toba mimi mtumwa wako, ninaomba rehema Mfalme, ninaomba rehema Bwana jioni ya leo, ninaomba rehema, unisamehe Bwana, unisamehe Bwana, damu yako Yesu nitakase nia yangu e Bwana, mawazo yangu Mfalme, damu yako Yesu nitakase, damu yako Yesu nitakase.
Nia yangu na mawazo yangu yamkini nimefanya Bwana habari ya kufunga kwa sababu ya kwangu mwenyewe binafsi. Yamkini nimefanya namna hii ya kufunga kwa sababu tu ilitangazwa kwenye kanisa letu, nami nikasema nitakuwa miongoni mwa watu watakaofunga, lakini nimekuja sikupata msukumo kwa nini nafunga, wala sikuwa na agenda zilizo bora mbele zako za kufunga. Bwana, hiyo hali ikasababisha Bwana ukanificha uso wako, ikasababisha Bwana umenificha uso wako. Jioni ya leo ninayo damu ya Yesu, ninayo damu ya Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Damu yako Yesu ipite ndani yangu, ipite ndani ya nafsi yangu, ipite ndani ya roho yangu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema Bwana, unirehemu Mfalme, unirehemu Bwana, pale ambapo Mfalme, oh Jehova, niliomba kwa kutumaini akili zangu na sikujua habari ya kumtumia Roho Mtakatifu, lakini Bwana kwenye hizi siku 40, katikati ya siku za 40 Mfalme, moja ya siku chache Mfalme, tulijifunza habari za kumtumia Roho Mtakatifu. Yamkini nilikuwa sijui, nami nilitembea Bwana kwa ukawaida, sikuweza kumtumia Roho Mtakatifu, sikumkaribisha Roho Mtakatifu atawale maisha yangu, sikumkaribisha Roho Mtakatifu aombe pamoja nami. Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, nimeomba kwa kutumia kawaida ya kibinadamu, nimeomba kwa kuwa nina uzoefu wa kuomba, nimeomba sikusikia Roho Mtakatifu anachosema nami, nimeomba sikumsikiliza Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu, jioni ya leo Bwana, tunasogea mbele zako kwa toba, tunasogea mbele zako kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, uturehemu Bwana, pale ambapo hatukumsikiliza Roho Mtakatifu wala kumkaribisha wala kumtumia. Tuombe naye, tuombe naye, tuombe naye atusaidie. Hatukumkaribisha Roho Mtakatifu, hatukumtumia Roho Mtakatifu, tumefanya makosa, tumefanya makosa, ikawa ni hatia, mbingu zikafungwa, anga likafungwa, hatukupata bubujiko wakati wa kuomba, hatukuona mpenyo wakati wa kuomba, majibu yetu hatukuyapokea wakati wa kuomba, kwa sababu ya hili kosa, kwa sababu ya hili dhambi, tulipofanya machukizo mbele zako, kwamba hatukumkaribisha Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Na wakati neno lako limetuelekeza waziwazi, hata Daudi alipokuwa anataka kwenda kuwapigana Wafilisti, ni kweli alikuwa na uzoefu na ile vita, alianza toka akiwa kijana mdogo, alienda kumpiga Goliati kwenye ile vita ya Wafilisti na wao akamwangusha. Lakini hata alipokuwa mfalme, alipokutana na Wafilisti, hakuja Bwana kwenye hiyo vita mpaka alipouliza kwa Bwana, niwaendee Wafilisti hawa? Bwana ndipo akanena naye akamwambia, nenda, nimekupa vita. Na Wafilisti ilipoinuka tena, haijalishi ya kwamba mara ya kwanza aliwapiga, lakini mfalme akauliza tena kwa Bwana akasema, niwaendee Wafilisti hawa? Bwana akamwambia, safari hii utaenda, lakini kwa namna nyingine, utapita kwa nyuma yao, utawatokezea kwenye ile miforosai katika jina la Yesu, na utakapotokea kwao nyuma utakimbia kwa mwendo wa kasi, utawapiga kwa haraka. Yalikuwa ni maelekezo mapya, ndipo Daudi akaenda. Lakini sisi Bwana, kila muda tumekuja kwako kwa mazoea, kila muda tumekuja kwako kwa mazoea. Jioni ya leo Bwana, siku yetu ya 29, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Utusamehe Bwana, tumekuja kwa mazoea. Hata wakati wa ibada zetu tumekuja kwa mazoea, kwa sababu tulifanya Jumapili iliyopita, tulifanya kwa staili hii, tulikuwa na ibada mbili. Neno hili tulilisoma mwaka ulioisha, neno hili tulilisoma mwezi ulioisha. Hatukumtumia Roho Mtakatifu, hatukuuliza kwako Bwana, hatukuuliza kwako Bwana, tukapoteza nafasi zetu, tukapoteza utambulisho wetu, hatukujibiwa, hatukufunuliwa mambo yaliyotupasa kufunuliwa, kwa sababu Bwana tumefanya makosa, tumedharau habari ya Roho Mtakatifu, tumedharau habari ya Roho Mtakatifu. Hatukumkaribisha ndani yetu aombe pamoja nasi, hatukumkaribisha ndani yetu aombe pamoja nasi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Jioni ya leo tunayo damu yako Yesu.
Jioni ya leo tunayo damu yako Yesu. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani ipite katikati yetu, ipite ndani yetu, ipite ndani yetu. Tumetenda yasiyofaa, tumemkashifu Roho Mtakatifu. Baba, tunaomba rehema. Maombi yetu yamekuwa sio ya kujibiwa kwa sababu ya haya makosa, kwa sababu ya haya makosa. Ndiyo maana Bwana tunaomba rehema, ndiyo maana Bwana tunaomba rehema. Utusamehe Bwana sawa sawa na wingi wa rehema zako, utusamehe Bwana sawa sawa na wingi wa rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu iliyomwagika msalabani inayolipa fidia ya kila makosa, ikalipe fidia, ikalipe fidia dhidi ya hili kosa, ikalipe fidia dhidi ya hili kosa la kukataa kumtumia Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Lakini pia Bwana tunaomba rehema kwa habari ya milima iliyokuwa imetushikilia kwenye maisha yetu. Yamkini milima ilivyotufunga pia imekuwa ni sababu ya kutokumtumia Roho Mtakatifu. Yamkini milima ilivyotufunga imekuwa ni sababu ya kutokumtumia Roho Mtakatifu. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu yenye kulipa fidia. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu yenye kulipa fidia. Tunaituma kwenye kila mlima, tunaituma kwenye kila mlima, tunaituma kwenye kila mlima. E mlima wa familia, e mlima wa familia, e mlima wa familia, kunywa damu ya Yesu. Tanua kinywa chako, tanua kinywa chako, kunywa damu ya Yesu. Mlima wa familia, tanua kinywa chako, tanua kinywa chako, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Mlima wa familia, tanua kinywa chako, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Utusamehe Bwana, usamehe na huo mlima kwa damu ya Yesu. Kwenye familia Mfalme, tumefanya makosa katikati ya familia, tumeingiza magomvi, tumeingiza mafarakano, uzinzi na uasherati umefanyika kwenye familia zetu, ulevi Bwana, ukahaba umefanyika kwenye familia zetu. Bwana, hukutaka tena kututazama, ukageuza uso wako Bwana, wala hukutaka tena kwenda pamoja nasi, maana kila ulipotutazama ulitutazama kwa uovu, ulitutazama kwa ubaya. Kila ulipotutazama hukupendezwa nasi, mabaya ndiyo yalitajwa kuliko mema. Tumeacha njia zetu e Bwana, tukafata njia za Baali, tumeabudu sanamu, tumeabudu matambiko, koo zetu Mfalme, tumeabudu mambo yasiyostahili. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. E mlima wa familia, e mlima wa familia ambayo mabaya yaliinuka juu yako, ambayo mabaya yaliinuka juu yako, mlima wa familia ambayo mabaya yaliinuka juu yako, tunakujia na damu ya Yesu. Sisi tulio wana wa Mungu, sisi tulio wana wa Mungu, tunakujia na damu ya Yesu, tunakujia na damu ya Yesu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya familia zetu, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya familia zetu, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya koo zetu, mahali ambapo e Bwana mlango wa ulevi umefunguliwa. E Bwana, ni dhambi, na Bwana kupitia ulevi ukatuhukumu, ukatuhukumu. Mahali ambapo Bwana uzinzi umeingia, watoto wetu wamezini e Bwana, vijana wetu wa kike na wa kiume Bwana wamefanya uharibifu, katika jina la Yesu. Neno lako inasema zile nyakati zilifika ya kwamba watoto wetu kila mahali ambapo waliona walifunua malinda yao, chini ya mialoni, chini ya mipela, walifanya uzinzi. E Bwana, na sisi yamkini mlima huu wa familia ndivyo ambavyo umetushikilia. Shetani amepata uhalali kwa kutumia huo mpenyo wa makosa yetu, wa dhambi yetu. Jioni ya leo tunaomba rehema, damu ya Yesu inaolipa fidia ikalipe fidia kila uovu uliofanyika kwenye familia zetu, kila uovu uliofanyika kwenye koo zetu, kila uovu Kwenye familia zetu, kila uovu uliofanyika kwenye koo zetu, katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kwenye huo mlima wa familia, kwenye huo mlima wa familia ambao umeingiza kufunga, ambao umeingiza kufungwa. Tumefungwa e Bwana, mabinti wetu wanazalishwa nyumbani, vijana wetu wa kiume wanazalisha watoto wa watu nyumbani mwao. Ndoa saizi imekuwa ni magomvi kanisani, watu hawaji kufunga ndoa, wanasema mpaka waishi kwanza. Oh Bwana, ni kwa sababu ya makosa. Kumbuka rehema juu ya familia zetu, kumbuka rehema Bwana. Wazazi wamelea wajukuu wakaona ni jambo la kawaida, wakaona ni jambo la kawaida. Kumbe Bwana umeficha uso wako, umeficha uso wako, umetupa kisogo. Maana haya mambo ulipoyatazama yaliondoa utakatifu kwenye familia zetu. Ghafla tukaona umaskini unaingia, ghafla tukaona tunapigwa kwenye elimu, ghafla mashamba yetu yakakosa kuleta matunda, tukaona ukame, fedha ikapotea kwenye biashara zetu, uchumi wetu kayumba. Baba, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu jioni ya leo, tunayo damu ya Yesu Bwana. Tunaomba rehema Mfalme. Tumetenda mabaya, tumefanya mabaya, tumefanya mabaya, mafarakano yakaingia, magomvi yakaingia kwa sababu ya mabaya tuliyofanya. Tumebeba ujira tukapeleka kwa waganga, tumebeba ujira na sadaka tukaenda kuabudu kwenye matambiko, tumeenda kusimama kwenye makaburi, tukataja majina ya mababu waliokufa. E Bwana, huu ni uovu tuliotenda, ni uovu tuliotenda. Hatuwezi tena kuburudishwa roho, roho zetu zikaingia uchungu, tukaingia maumivu kwenye nafsi zetu na roho zetu. Jioni ya leo Bwana tunaomba rehema, jioni ya leo tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya mlima wa familia ambao ndio umekuwa chanzo cha kuona mabaya. Shetani alitafuta uhalali, amehangaika kutafuta uhalali, amepata uhalali kwenye mlango wa mlima wa familia, amepata uhalali kwenye mlima wa familia. Mababa zetu, oh Mfalme, walichukuana sawa sawa na Daudi anavyosema, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ni ishara ya kwamba mama yake na baba yake walichukuana kinyume cha utaratibu. Leo ndivyo ilivyokuwa, e Bwana. Vijana wetu wanachukuana kinyume na utaratibu, hawafuati lile agano, lakini watoto tumezaliwa kwenye uovu. E Bwana, nasi tumejua sawa sawa na Daudi alivyojua kosa lake, akasema Bwana unirehemu, ninajua dhambi yangu iko mbele yangu daima. Ijulikane wewe Bwana ya kwamba una haki unenapo. Na sisi leo Bwana tunaomba rehema. Tunaomba rehema Bwana. Tumechukuliwa mimba hatiani, ulevi ukaingia. Mababa zetu walikuwa walevi, wakakutana na mama zetu kwenye hali ya ulevi, watoto tukazaliwa, ulevi tukafungamanishwa nao. Tumetembea kwenye hiyo cheni, si kwa sababu wewe Bwana umependa, bali ni kwa sababu ya makosa yetu, ni kwa sababu makosa yetu. Ndiyo maana umetuandikia kwenye Matendo ya Mitume, tubuni mpate kurejea kwa Bwana, tubuni mpate kurejea kwa Bwana. Nasi tunatubu kwako jioni ya leo. Mlima wa familia na ukoo umekuwa ni tanzi kwenye familia nyingi, umekuwa ni tanzi kwenye koo zetu. Mlima wa familia na ukoo umetunyima kukuona Mungu uliye hai. Na sisi leo tunajua ulipoangikwa msalabani, damu ilipomwagika ulisema imekwisha. Tunayo damu ya Yesu kwenye mikono yetu na vinywa vyetu, damu ya Yesu yenye kulipa fidia. Ikalipe fidia kwenye kila eneo, ikalipe fidia kwenye kila eneo, ikalipe fidia kwenye kila eneo, kwenye familia zetu, mahali ambapo tumefungua mlango wa uzinzi toka kipindi cha kwanza. Mababu zetu walipofanya hayo, wakalisi mababa, tukalisi watoto. Neno la Bwana linasema hizo zilikuwa ni nyakati za kale, walikula embe mbichi, zabibu mbichi walikula mababu, ganzi ikawapata watoto. Bwana ulifuta hilo agano, ulifuta hilo agano. Kimekuja kipindi ambacho tutaachilia damu ya Yesu kwenye kila jino lililokula zabibu mbichi, Na hiyo ganzi haitatupata watoto. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, samehe makosa yetu, samehe dhambi yetu. Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi kwa maneno ya vinywa vyetu, kwa kutoa kwetu sadaka. Tulipenda, tulishangilia hizo habari, tulishangilia tulipoenda kutoa sadaka. Mababa zetu na mababu zetu walitufungamanisha na wafu waliokufa, walifanya maagano yao ya kimila. Bwana, kwa habari ya makabila yao walifanya hayo maagano. Watu walipokufa wenye mahusiano na sisi, kile kipande cha sanda walifunga watoto wao kwenye mabega katika jina la Yesu, wakatuunganisha na wafu. Leo hii mambo yetu yamekufa, mambo yetu hayawezi kuendelea, mambo yetu hayawezi kustawi kwa sababu yalishazikwa, kwa sababu yalishazikwa, yalikuwa yamekufa, yalikuwa yamekufa. Lakini tumejifunza jambo moja, ya kwamba toba inatuondoa kwenye mauti, toba inatuondoa kwenye mauti. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwenye familia zetu. Kila mauti iliyoingia, kila mauti iliyoingia. Leo hii watoto wetu hawaolewi, wala vijana wetu wa kiume hawaoi. Hiyo ni mauti. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye huo mlango wa mauti, kwenye familia. Damu ya Yesu inaondoa hiyo mauti, inaondoa hiyo mauti. Damu ya Yesu inaondoa hiyo mauti. Ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu inaondoa hiyo mauti, inaondoa hiyo mauti. Damu ya Yesu inayolipa fidia inaondoa hiyo mauti. Watoto wetu mabinti hawatazalia tena nyumbani, vijana wetu wa kiume hawatazalisha tena mabinti za watu kwao, bali Bwana, ikiwa lipo jambo la namna hiyo, litafata kwenye madhabahu yako, litafata kwenye madhabahu yako. Utaratibu uliokusudiwa utafanyika, maana sisi umetukomboa, sisi umetukomboa katika jina la Yesu. Bwana, maovu ya kifamilia yalipotendeka, tulipoteza nafasi zetu, tumepoteza utambulisho wetu, hata hatujulikani sisi ni nani mbele zako. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaomba Bwana jioni ya leo, tunarejea kwenye urejesho wa nafasi zetu, tunarejea kwenye utambulisho wetu, maana tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia. Damu ya Yesu Kristo inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu inalipa fidia. Damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia mateso yoyote yaliyoingia kwenye familia zetu na koo zetu kupitia mlima wa familia, kupitia dhambi za kiukoo, kupitia mababu zetu. Leo damu ya Yesu inalipa fidia. Watoto wetu wameshindwa kusoma, tumekuwa na mauti kwenye elimu kwa sababu mababu zetu, mababa zetu walitenda mabaya, walitenda mabaya, walitenda mabaya. Oh Jehova, jioni ya leo, sawa sawa na Danieli alipoenda kwenye ile maktaba ya vitabu, aliposoma vitabu akajua idadi ya miaka ya kukaa utumwani imekwisha, akajua hatuwezi tena kukaa utumwani, maana idadi ya miaka yetu imetimilika. Oh, ndipo akalia kwa Bwana, tunataka tutoke. Hivyo hivyo akina Nehemia ndivyo ilivyokuwa, wakasema ya kwamba hatuwezi kula na kunywa nyumbani mwa mfalme wakati kwetu kumekuwa ukiwa. Tumekuja leo kwa rehema, kwa sababu hatuwezi kuendelea mbele tukiona familia zetu bado kuna mauti. Hatuwezi kufanikiwa sisi wenyewe binafsi tukaacha watoto wetu bado wamefungwa. Hatuwezi kuondoka tukaacha watoto wetu bado wangali kwenye vifungo. Hatuwezi kuondoka tukaacha kanisa letu. Ni kweli ulisema kila mtu ajitwike msalaba wake, lakini sisi ulituchagua kama makuhani kwa ajili yetu, kama alivyosema Ezra, kwa ajili yetu na watoto wetu, kwa ajili ya kanisa letu. Na sisi leo tunatubu Bwana kwa ajili ya kila muumini mwenzetu ambaye amefungwa na mlima wa familia, ambaye amefungwa na mlima wa familia. Kila muumini ambaye mlima wa familia umemkamata, damu ya Yesu yenye kulipa fidia, damu ya Yesu yenye kulipa fidia, ikalipe fidia, ikalipe fidia, ikalipe fidia.
Damu ya Yesu yenye kulipa fidia, ikalipe fidia, ikalipe fidia, ikalipe fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokamatwa na huu mlima wa dini, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Ndoa zimeingia kwenye magomvi kwa ajili ya huu mlima, umekamata wengi, ni chanzo kikubwa cha umasikini. Hakuna mapatano ndani ya nyumba, hamna mawazo yatakayozaa matunda. Ndivyo ilivyo Bwana, nasi leo kwa ajili ya hayo na mengine mengi tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaomba rehema. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema katika jina la Yesu kwa ajili ya hayo e Bwana, na namna hiyo hiyo Mfalme, tunaomba rehema kwa ajili ya kila jambo lililotendeka. Hizo dhambi zilitoka nje ya familia zikaingia hadi madhabahuni. Watu leo e Bwana, mlima wa dini umewashikilia. Katikati ya kanisa uasherati unafanyika, katikati ya kanisa magomvi yanafanyika, katikati ya madhabahu uchawi unafanyika. Oh, neno lako inasema nirudieni mimi, asema Bwana. Tumerejea kwako, tumerejea kwako, tumerejea kwako. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Tumelalua mioyo yetu wala si mavazi. Tunaomba toba kwa ajili ya kila dhambi iliyofanyika kwenye mlima wa dini, kwa ajili ya kila dhambi iliyofanyika. Tunaomba rehema Bwana, kila uzinzi uliofanyika ndani ya kanisa. Oh Mfalme, tumekutenda dhambi wewe peke yako. Vikundi kwa vikundi havina maelewano, waimbaji kwa waimbaji wanafanya uzinzi na uasherati. Mungu aliye hai, tutapataje kupona Bwana? Ni kwa toba, ni kwa toba. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Wewe ambaye huhesabu maovu, wewe Mungu ambaye unagairi mabaya, wewe ambaye unafuta kila makosa kwa sababu yako mwenyewe, Bwana tunaomba uturehemu. Jioni ya leo tunaomba msamaha, jioni ya leo tunaomba msamaha. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Mahali ambapo tumefanya machukizo kwa kutumia mlima wa dini, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha. Wachungaji na wachungaji hawaelewani, dhehebu na dhehebu hawaelewani, wanasema sisi ni wa rohoni na ninyi ni wa mwilini. Kukaingia matengano, shetani amepata huo mlango kupiga Ukristo. Wako wapi leo watakaosimama, watakaosema rudisha? Bwana, umetuweka sisi Mtakatifu Silvesta, na sisi hatutendi peke yetu, tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tunaomba rehema kwa ajili ya kila dhehebu, kwa ajili ya kila kanisa. E Bwana, hayo mafarakano yaliyotokea kwenye huu mlima wa dini, wachungaji wakaingia kwenye habari mbaya, uchawi ukaingia hadi madhabahuni. Ili apate uchungaji lazima awe mchawi, ili apate uaskofu lazima aende kwenye matambiko. E Bwana, tunaomba rehema, utusamehe Bwana, tumekutenda mabaya, hatukustahili kuitwa wana wako. Kama yule kijana alivyorudi kwa baba yake akasema sistahili tena kuitwa mwana wako, lakini kwa rehema baba yake akamwambia watumishi wake, leteni vazi lililo bora mumvike, leteni vazi lililo bora mumvike. Na sisi Bwana leo tunayo damu ya Yesu, tunaomba rehema. Tumekutenda dhambi kwenye kanisa, tumekutenda dhambi kwenye kanisa, tumekutenda mabaya Bwana. Magomvi yameingia katikati yetu, uchawi umeingia kanisani, uibaji umeingia kanisani. Katika jina la Yesu tunaomba rehema. E mlima wa dini unayeangusha watu, e mlima wa dini unayeangusha watu, watu wamekimbia madhehebu yao, wamehama, wameenda mbali. E Bwana, wanasema Anglikana, wanasema Roma, wanasema KKT, hakuna Mungu. Wamesahau kwamba mbinguni uliketi, duniani ni mahali pako pa kuwekea miguu. Wamesahau ya kwamba unawapenda wakupendao, wakutafutao kwa bidii utawaonekania. E Bwana, wamekimbia, wameacha ibada, Wameacha madhabahu ambayo uliwaitia. Baba, leo tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe. Kumbuka rehema Bwana juu ya kanisa lako. Watu wameshindwa kuendelea kwa sababu ya kukukataa Bwana, wameng'ang'ania kwenye dini, wamekukosa wewe Mungu, wameacha njia yako, wamefuata Bwana utaratibu wa ulimwengu huu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba rehema jioni ya leo, tunaomba rehema. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Mlima wa dini tunatubu kwa ajili yako, tunatubu kwa ajili yako. Damu ya Yesu ipite juu yako, ipite juu yako. Mlima wa dini, lisikie neno la Bwana. Damu ya Yesu juu yako, tunakutakasa, tunakutakasa. Mlima wa dini, tunakutakasa, tunakutakasa. Damu ya Yesu juu yako, mlima wa dini, tunakutakasa, tunakutakasa katika jina la Yesu. Mlima wa elimu tunakujia, tunaomba rehema. Sisi tulio lungu la vita tunaomba rehema. Mlima wa dini tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili yako. Kuna majira yalifika, we mlima ulitumika kutupiga, mlima ulitudhoofisha watoto wetu mashuleni, wakaingia kwenye ushoga, wakaingia kwenye usagaji, wakaingia kwenye sanaa za burudani za ibilisi. Bwana, jioni ya leo tunayo damu ya Yesu. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya shule zetu. Tunaomba rehema Bwana kwa ajili ya mitaala yetu ya elimu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema kwa ajili ya hiyo mitaala.
Katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu.
Tunaomba rehema kwa ajili ya walimu wanaofundisha watoto wetu. Tunaomba rehema kwa ajili ya matendo yanayofanyika shuleni, michezo wanayocheza.
Bwana turehemu, Bwana uturehemu, Bwana utusafishe kwa damu yako, Bwana usafishe kwa damu yako, Bwana usafishe kwa damu yako Yesu hai, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba rehema kwa ajili ya kila familia yenye mtoto wake shuleni. Tunaomba rehema. Wengine wamewapeleka watoto wao shuleni, wamewatambika, wamewazingira kwa ulinzi wa madhabahu za ibilisi.
Bwana usafishe kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, usafishe kwa damu ya Yesu.
Bwana, tunaondoa kila uchawi, tunaondoa kila uganga kwenye shule yoyote ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Tanzania.
Tunaomba rehema kwa kila milima iliyoshikilia Bwana, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu utakaso, kwa damu ya Yesu, utakaso, kwa damu ya Yesu, utakaso, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Bwana, uwe uchawi uwe uganga hautatenda kazi. Watoto wamebadilishiwa akili, watoto wamebadilishiwa akili. Walionekana ni wa kwanza walipoanza shule, ghafla Bwana akili zao zikabadilika, wakaanza kufeli, wakaanza kufeli. Bwana, leo tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu. Tunaomba rehema kila akili iliyopotezwa, akili iliyonyang'anywa, Bwana, tunairejesha, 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 tunairejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Bwana kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunaomba rehema Bwana, tunaomba rehema, tunaomba rehema jioni ya leo, tunaomba rehema hizo akili zilizopotea huko darasani kwa watoto wetu waliotamkiwa kuwa mikia.
Bwana turehemu, Bwana tusafishe kwa damu ya Agano Jipya, kwa damu ya Agano Jipya, kila uchawi katika familia, kila uchawi, kila uganga, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, tunaomba utakaso katika jina la Yesu Kristo, tunaomba utakaso katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunaomba utakaso kwa damu yako Yesu hai, hiyo milima ya burudani kwa damu ya Agano Jipya, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba utakaso kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Agano Jipya, katika jina la Yesu, naomba utakaso kwa damu yako, utakaso kwa damu yako, utakaso kwa damu yako Yesu hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Agano Jipya, kwa damu ya Agano Jipya, kwa damu ya Agano Jipya, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ahadi ya Bwana wao ni vichwa, ahadi ya Bwana wao ni vichwa, wala sio mkia. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba rehema kwa ajili ya utambulisho wetu tulipotambulishwa vibaya mahali popote, utambulisho mbaya ulipotamkwa, tunaomba rehema, tunaomba rehema Bwana. Wengine walitutazama wakatuona ni machangudoa, wengine walitutazama wakatuona ni wazinzi, wengine walitutazama wakatuona ni Waislamu, wengine walitutazama wakatuona ni vibakaji, wengine walitutazama wakatuchukulia hiyo namna waliotuchukulia mbaya. Leo tunayo damu ya Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Kila utambulisho mbaya tunaufuta, tunaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila utambulisho mbaya tunaufuta, huo utambulisho tunaufuta, tunaufuta kwa damu ya Yesu. Kila vazi lolote tuliovalishwa lenye utambulisho ambao sio wa kwetu, ipo damu ya Yesu inafuta, inafuta hayo mavazi yoyote, hayo mavazi yoyote, hayo mavazi yoyote tuliovalishwa yenye utambulisho mbaya, Tunafuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, sawa sana fadhili zako, turehemu e Bwana, sawa na fadhili zako, onyesha wingi wa rehema zako ee Bwana, tufute makosa yetu, maana tumetumiwa dhambi ee Bwana, tumetangaza wewe peke yako mbele ya macho yako wewe Bwana uturehemu, dhambi ee Bwana, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, turehemu ee Bwana, turehemu ee Bwana, kwa damu ya agano jipya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya agano jipya, katika jina la Yesu Kristo, tunaondoa rehema na kila roho, kila milango iliyofungua, kila milango iliyofungua kwenye chanzo cha dhambi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila dhambi tuliyotenda imevunja mlango na uhalali wa ibilisi ndani yetu, kwa damu ya Yesu.
Tunafuta huo utambulisho, tunafuta huo utambulisho mbaya katika jina la Yesu. Bwana, sisi tulio wana wa Mungu, sisi tulio lungu la vita, tunakujia Malikia uliyekaa angani, unayeratibu ubaya utokee juu yetu. Tunakujia kwa damu ya Yesu na lungu la vita, tunakupiga e Malikia uliyekaa angani. Sikia nabii wa uongo uliyekaa ardhini, sisi tuliyeshoka tunakukatakata, tunakupiga, tunaondoa uongo wako uliotuletea. Umetuletea habari za uongo, tunazikataa kwa damu ya Yesu, tunazipinga na kuziondoa kwa damu ya Yesu. Mpinga Kristo, kiti chako kilipokaa baharini, tunakujia sisi wana wa Mungu, tunakujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunakujia, tunakujia katika jina la Yesu.
Naomba utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, naomba utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana utuoshe, Bwana utusafishe katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo naizimisha vitu Ibilisi kwa damu ya Yesu Kristo, kila dhambi tuliyoyatenda tunaondoa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ya hai, katika jina la Yesu Kristo, hizo dhambi tunazimisha baharini, hizo dhambi zilizoleta
Huko baharini tunayo damu ya Yesu, tunayo damu ya Yesu, inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia. We nabii wa uongo, na we mpinga Kristo, na we malikia kuzimu angani, tunawapiga sisi tulio lungu la vita, sisi tulio lungu la vita tunawapiga, tunakatakata shela zenu, sisi tuliosoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila habari mbaya ulizoleta we nabii wa uongo, kila habari mbaya ulioleta, umeleta habari ya utasa kwa watoto wetu, umeleta habari ya utasa kwa waumini wenzetu, umeleta habari ya utasa kwa marafiki zetu.
tunaachilia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaondoa, tunayo damu ya Yesu, tunaondoa. Sikia utasa wa kiuchumi, wewe ni habari mbaya, wewe ni taarifa ya uongo.
Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa damu ya Agano Jipya.
Bwana hakumuumbia mtu kuwa tasa.
Tunaomba toba, tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo.
Sikia utasa wa kupata watoto, ondoka, achia.
Tunaomba toba kwa damu ya Agano Jipya, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hivyo vifungo kwa jina la Yesu, hivyo vifungo kwa jina la Yesu vinawekwa huru kwa jina la Yesu, hivyo vifungo vinawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa moto wa Yesu Kristo, hivyo vifungo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, hivyo vifungo vinaachilia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hivyo vyanzo vya matatizo ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo vinaachia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana hajaumba utasa, hajaumba utasa. Tena alibariki maji na vyakula, alisema maji mtakayokunywa na vyakula mtakavyotumia, hakuna mtu atakayeharibu mimba. Kila siku tunakula na kunywa, ni dawa. Bwana amebariki vyakula, amebariki na maji, ni dawa. Katikati yake hakuna utasa. Sikia utasa, tunayo damu ya Yesu, ondoka kwetu. Utasa kwenye kazi, utasa kwenye uchumi, utasa kwenye familia zetu, utasa kwa akina baba, kwa akina mama. Utasa toka. Wasiopata watoto, huu ni mwaka wao wa urejesho. Watoto wanapatikana. Waliofeli shuleni, ni mwaka wao wa urejesho, wanaendelea kufaulu. Ambao hawajakutana na wokovu, ni mwaka wa urejesho, wanaokoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, hii damu ya Yesu ya rehema inarejesha kila kilichopotea. Riboshi.
Naachilia utakaso wa damu ya Yesu. Kila dhambi tuliyofanya tukafungua milango ya nguvu za giza ndani yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, utakaso katika jina la Yesu, utakaso katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Iwe ni dhambi walizofanya wazee wetu huko kale, kwa jina la Yesu Kristo ikawa uhalali wa ibilisi ndani yetu, akachukua uhalali ndani yetu, kwa jina la Yesu tunaachilia utakaso wa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza kuondoshwa kwenye huo vifungo, tunatangaza kufunguliwa kwenye huo vifungo kwa jina la Yesu Kristo, Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tunajikomboa, tunakomboa familia zetu, tunajikomboa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatandaza damu ya Yesu ifanye utakaso, ifanye utakaso kwa kila udhaifu, kwa kila uovu uliotendeka huko nyuma, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukafungua mlango wa matatizo katika familia, ukafungua mlango wa magonjwa katika familia, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza utandazo wa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Nateketeza hizo madhabahu zinazosimama kutuletea matatizo katika jina la Yesu Kristo. Tunateketeza hizo nira za shetani, hizo kamba za ibilisi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu na kuangusha hiyo milima iliyokuwa chanzo cha udhaifu, hiyo milima imekuwa chanzo cha uovu, hiyo milima iliyokuwa chanzo cha dhambi, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba toba kwa ajili ya hiyo milima, hiyo milima ya burudani, kwa damu ya agano jipya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya hiyo milima iliyochukua nafasi ndani yetu, iliyochukua nafasi ndani yetu, katika jina la Yesu. Tunaomba toba, tunaomba rehema kwa ajili ya hiyo milima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo milima ya familia kwa jina la Yesu, hayo maagano, hayo matambiko ya kiukoo kwa jina la Yesu Kristo, tunaweka damu ya Yesu, tunafuta katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kuabudu miungu ya kiukoo katika jina la Yesu tunaifuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta kila uhalali wa shetani uliochukulika ndani yetu katika jina la Yesu, kwa huo uovu wa kuabudu miungu, hiyo uovu wa kufanya matambiko na kumwaga damu za wanyama, kwa jina la Yesu Kristo tunamwaga damu ya Yesu tukitangaza utakaso katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kufuta huo uhalali, na kufuta huo uhalali wa hizo madhabahu katika familia zetu, wa huo madhabahu ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ya hai, katika jina la Yesu Kristo, na kwa moto wa Yesu Kristo ya hai, kwa damu ya agano jipya, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu ifanye utakaso kwa jina la Yesu Kristo ya hai, katika jina la Yesu Kristo ya hai, kwa damu ya
Endelea kuomba, endelea kuomba. Tumebakisha dakika kidogo, endelea kuomba, endelea kuliitia jina la Bwana, endelea kuachilia damu ya Yesu pale mahali kwenye asili yako. Peleka damu ya Yesu kwenye ile asili yako, mwambie Bwana, achilia damu ya Yesu ya utakaso kwenye hiyo asili ya kwetu nilipozaliwa, kwenye huo mkoa niliotoka. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafuta, damu ya Yesu inafuta kila habari kwenye huo mji, kila habari kwenye hicho kijiji, hospitali uliozaliwa, shule uliosoma, yamkini ndio mwanzo wa uovu ulizaliwa hapo. Wazazi waliokulea, watoto ambao umecheza nao, watu waliokuzunguka kwenye hiyo jamii, inawezekana kabila lako imekuwa ni msingi wa kupigwa na ibilisi. Peleka damu ya Yesu Kristo ya ukombozi, achilia damu ya Yesu ya ukombozi. Omba rehema kwa Bwana, mwambie kama ni kabila, ninaomba rehema kwa ajili ya kabila. Yamkini kabila lako limetambulika kwa nafasi mbaya. Oh, jioni ya leo peleka damu ya Yesu, wala usione haya. Wale walio wabondei wenzangu watakuwa wanajua kabila letu limetamkwa ya kwamba sisi ni wavivu. Peleka damu ya Yesu, ondoa huo uvivu. Kabila lako lilivyotamkwa kwa kila namna, mwambie Bwana, ipo damu ya Yesu inaondoa huo utambulisho mbaya kwenye hilo kabila, inaondoa huo utambulisho mbaya kwenye hilo kabila. Wengine ule utambulisho wa kabila ndivyo ulivyo kwao. Wenzetu Wagogo walipotamkwa ombaomba, unaona asili yao wengine wengi unawakuta ni kweli wanaomba. Oh, shughulika na hiyo roho kwa toba, achilia damu ya Yesu ipite kwenye misingi ya kabila lako, kwenye misingi ya kabila lako. Omba rehema kwa Bwana, mwambie ninayo damu ya Yesu, kila misingi mibaya ya kabila la kwangu ninafuta hiyo misingi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo Bwana, ipo damu ya Yesu tunaipeleka kwenye asili yetu.
Tunaipeleka mahali tulipotoka, tunaipeleka mahali tulipotoka. Jioni ya leo tunayo damu ya Yesu, tunaipeleka mahali tulipotoka, kwenye mikoa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye mikoa yetu, kwenye vijiji vyetu. Ipo damu ya Yesu tunaipeleka kwenye hayo makabila yetu. Kila kabila damu ya Yesu ilipe fidia, damu ya Yesu ilipe fidia. Majina yetu tuliotajwa nayo, majina yetu tuliobatizwa, wengine tulipewa na mabibi, wengine na mababu. Leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu, leo tunayo damu ya Yesu. Kila uhalali wa jina uliotufuatilia, uliotufunga, majina ya kiukoo, majina ya kurithi, kila uhalali wa jina, leo damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia, inalipa fidia. Damu ya Yesu inalipa fidia, inalipa fidia katika jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo inalipa fidia kwenye hayo majina yetu, kwenye hivyo vijiji vyetu, kwenye hiyo mitaa yetu, kwenye makabila yetu, katika jina la Yesu. Kila ibada za kikabila, kila ibada za vijiji, vijiji vingine vimekuwa na utaratibu. Wakati wa mavuno wanatambika, wakati wa mavuno wanacheza ngoma za asili, wanatambika, wanatambika. Bwana, nasi tukafungwa nayo matambiko. Bwana, tunatubu leo, tunayo damu ya Yesu yenye kufuta makosa, yenye kuondoa dhambi. Tunafuta hayo makosa, tunafuta hayo makosa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo makosa tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta. Tunayo damu ya Yesu leo, tunayo damu ya Yesu leo, tunayo damu ya Yesu leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ametufanyia nafasi nzuri. Sijui kama na wewe umeona wingu ambalo ameachilia, sijui kama na wewe umeona jinsi ambavyo Bwana ametufanyia hii nafasi leo. Shukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Ikabidhishe siku ya kesho, mwambie Bwana nakutamani kesho ukaonekane tena kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna maumivu yoyote mahali popote uliyekuwepo hapa, hata wewe unayetufuatilia kwenye mtandao, tunatamka uzima tangu saa hii. Tunapomshukuru Mungu na uzima unapita. Hayo maumivu ya kichwa, maumivu ya miguu, kwenye mikono, hiyo presha, hiyo kansa, tunaitamkia tangu sasa, ikuachie, ikuachie, ikuachie kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana tunakushukuru, wema wako umekuwa mkuu sana, upendeleo wako ni wa ajabu. Umetupa uwezesho siku ya 29, tumeomba, tumelitia jina lako, ni upendeleo wa ajabu Bwana. Lakini kwa dakika hizi na masaa haya tunajiachia chini ya uvuli wako. Tunapotoka hapa tutunzwe na wewe, Roho wako Mtakatifu atuatamie zaidi sana. Tunaisemesha kesho, hakuna ijuae, lakini sisi kwa imani umetupa kuijua. Tunaiona kesho iliyo bora, tunaona jinsi ambavyo Bwana unasema na sisi, tunaona jinsi ambavyo unafunua mafunuo mapya, tunaona jinsi unavyotupa nguvu ya kuomba tena, tunaona jinsi unavyotupa nguvu hata ya kuomba usiku huu. Katika jina la Yesu tunaliweka na taifa letu la Tanzania mikononi mwako, kila mkoa, kila wilaya, ulinzi wako na familia zetu zote na kanisa lako na mataifa ya wenzetu. Bwana, kila mahali wanakotufuatilia tunaachilia ulinzi wa damu ya Yesu. Mfalme, uweza wako na nguvu zako zikatufunike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu sana. Asante Bwana, wewe ni wa haki, hakuna kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.